Yes, tunazungumza na wewe shabiki wa Young Africans, hii ni Supa TV na hapa ni jijini Mwanza. Tunazungumza na mashabiki wa Young Africans kuelekea kwenye mchezo mzito, mchezo ambao ni wa kukatana shoka, mchezo wa hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans dhidi ya Rivers United. Na hapa nipo na shabiki wa Young Africans, yeye anaona vipi baada ya kutoka kuchukua kichapo cha mtani? Je, kwa Rivers tunachomoa?
Tunachomoa uhakika kabisa, tunachomoa Kwa sababu bila shaka katika mechi iliyopita dhidi ya mtani wetu Simba, benchi la ufundi pamoja na kocha Nabi yeye mwenyewe kaona mapungufu yaliyotokea, na kama uliangalia vizuri mchezo, baada ya mchezo kuisha, Nabi alipokuwa anahojiwa alichokuwa analalamikia ni kwamba wachezaji walikuwa hawajitumi.
Uhakika upi wewe unajipa?
Kwa bila shaka alivyokuwa kamerudi mazoezini kawaelekeza nini cha kufanya katika mchezo ule. Kumbuka Rivers ametufunga mara nyingi, na katika ligi ya mabingwa yeye ndo alitutoa, alitupiga nje ndani. Kwa hiyo sisi tuna kisasi naye yani. Tuna shida naye tena, tunaanza naye kwa huko huko afu tunakuja kumalizia tena.
Rudia hapo, Rivers una shida naye?
Tuna shida naye, yani tuna kisasi naye. Bila shaka mliona katika draw ile tulishangilia, sio kwamba tulishangilia kwamba tunambeza, hapana, hatumbezi mpinzani wetu, huu ni mpira, lazima uheshimike. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunakisema kwamba tuna kikosi kizuri, tumejipanga na tunahakikisha tuna mpango wa kufika nusu fainali, hatimaye fainali katika hii kombe la shirikisho.
Sasa Rivers unajiamini vipi? Kwa sababu Rivers ambayo mlikutana nayo kipindi kile sio Rivers hii. Wale wachezaji watano ambao walianza kwenye mchezo wenu hivi sasa wako bench. Vipo vyuma vingine hatarishi zaidi. Kweli unaweza ukaona kwamba ugenini pale unaweza ukaenda kuchomoa dhidi ya Rivers?
Na bila shaka mwenyewe ni shahidi kwamba Yanga iliyokutana na Rivers ile sio ya sasa hivi. Kuna mabadiliko makubwa sana. Yaani hii game ambayo tumepoteza na mtani isikupe mashaka kwamba ukahisi Yanga bado ni dhaifu. Hapana, Yanga sio dhaifu.
Pengine una kipi ambacho unaweza ukaona unaanzia kiwanja cha ugenini na wale pale hawajawahi kupoteza mchezo hata mmoja, uwe wa ligi, uwe wa kirafiki, uwe wa michuano ya kimataifa, wewe unaweza ukachomoa.
Bila shaka umeangalia pia nani mechi zetu za makundi, umeona kabisa kwamba ugenini tulikopoteza ni ya US Monastir peke yake, lakini timu zingine zote ugenini tumeshinda. Kwamba sisi tumejipanga, tunampiga mtu ugenini na tunampiga mtu nyumbani. Ugenini hatuhitaji ushindi mkubwa, lakini akilegeza tunaweza tukampiga nyingi.
Kama ngapi?
Akilegeza hata tatu anaweza akala, hamna shida, lakini akikaza na moja kama ya TP Mazembe.
Huyo Rivers.
Huyo Rivers huyo tuna shida naye na anajua. Anajua.
Sasa vipi ugenini unaweza ukaanza nani na nani ambao unaweza ukaona pengine kama maono tu ya mashabiki, si maono ya kocha ambaye pengine ataweza kuanzisha wachezaji ambao wanawajua. Wewe ugenini unaweza ukampangia kikosi gani Rivers ambacho unaona hichi kweli huyu tunampiga hizo tatu?
Mimi kikosi ambacho naweza kupanga, japo mimi sio kocha, kocha ndo anajua, lakini mimi ningekuwa na nataja randomly, sitaji kwamba hii namba ngapi namba ngapi namba ngapi.
Yani
Ningependa golini aanze Metacha kwa sababu Diarra ametumika mechi nyingi sana. Ya, kwa hiyo atakuwa amechoka na ukizingatia bado ana pressure ile game ambayo ampoteza, angeanza Metacha. Dickson Job pia yuko vizuri, akiwepo pia Aziz Ki pia, ila Aucho ningeomba apumzike.
Mbona kama Nabi waga amwamini Aziz Ki, anamtolea benchi. Na hata kwenye dabi alimtolea benchi, lakini ilivyoingia Aziz Ki mpira kama ulibadilika.
Aziz Ki inabidi amwamini kwa sasa hivi kwa sababu yule ni tunasema mchezaji professional. Mchezaji professional huwa apotezi kiwango, huwa kinapungua tu kidogo. Kwa hiyo huwa anaweza kufanya mabadiliko muda wowote. Kwa Aziz Ki tunamhitaji katika mchezo huo vizuri, tunamhitaji. Bila shaka atamwamini na atamwanzisha. Atamwanzisha huyo Aziz Ki. Mayele kama kawaida, top scorer wetu wa NBC pia atakuwepo na wengine wengi, siwezi kuwamaliza wote. Japo hao niliomtaja Aziz Ki, Mayele, Dickson Job pamoja na Metacha nilitamani sana wawepo katika kikosi kinachoanza.
Unaona kabisa hatua ya kupiga mpaka nusu finali mpaka finali yenyewe.
Yeah, why not? Tumejipanga, tuko vizuri, tuko vizuri, yani tuko vizuri sana. Yani Yanga sasa hizi inaweza kubadilika. Yani wewe unavokuja na sisi tunakuja hivyo hivyo. Yani unavokuja tunakupokea kama ulivyotaka mpira wa kasi tupo, ukitaka mpira taratibu, ukitaka mpira mbinu, tuna Nabi pale, Profesa Mbeni, fundi wa
nini sasa watazamaji wa Supa TV na mashabiki wa Young Africans kuelekea kwenye michezo hii?
Sio mashabiki tu wa Young Africans, sisi tunaenda kuwakilisha taifa jamani. Kuna mwingine anaweza katolewa, anaenda kukutana na Wydad. Yule ni bingwa mtetezi, sio mchezo mchezo.
Nani huyo ataenda kutolewa?
Simba anaenda kutolewa, yani hata tu, yani atuongele mpira ni dakika 90, lakini yule ni bingwa mtetezi. Tumeangalia mechi ya mtani kati yake na Raja Casablanca. Kwa Wydad akicheza vile, sijui.
Simba unaona kama Simba anaenda kupigwa goli ngapi kwenye mechi?
Kwa hapa anaweza akachomoa. Hapa ninampa max kabisa, maana huwa ni mzuri kucheza, yani kutendea haki uwanja wa nyumbani. Shida inakuwepo huko anakoenda kwa ugenini. Wydad sio mchezo mchezo na
huko unaziona ngapi?
Nyingi, naweza hata nikaziona hamsa.
Unaweza ukaziona tano. Kile ambacho alimfanyia Horoya anaweza akafanywa
hicho hicho, yani hicho hicho.
Bwana, pengine sasa tumalize na kuambia mashabiki wa Super TV na mashabiki wa Young Africans hapa, unasema na mashabiki wa Young Africans, ipi hamasa ambayo unawapa kuelekea kwenye mechi hii?
Wasipoteze matumaini, ule mchezo ambao tumepoteza dhidi ya Mtani usiwakatishe tamaa. Sisi bado tuko kiushindani, yani tunataka kombe la NBC, tunahitaji kombe la FA, tunahitaji pia tumeenda mbali sasa hizi, tunahitaji kombe la shirikisho na tunaweza, kwa sababu sisi ni timu kubwa, tumezitoa timu kubwa nyingi sana ambazo zilikuwa zinatamba na bila shaka wameona mabadiliko katika kikosi chao. Kwa hiyo tuko vizuri na tunaenda kule kiushindani na tunahitaji pointi 3 ambazo zitatuwezesha sisi pia kuja nyumbani, mchezo mlima usiwe mkubwa kwetu, hatimaye kuvuka nusu fainali na kuendelea na shirikisho. Pia tunaenda kuliwakilisha taifa na mzigo wa mama zani kama upo, tuna shida na pesa. Mnajuaga Yanga ikitangaziwa pesa inakuwaje?
Kwa mama andae kama mia ngapi sasa hivi?
Kwa kweli si goli moja milioni 5, milioni 20 andae tu, tuna shida nazo, tuna shida.
Mama inatakiwa andae milioni 20. Wananchi wana shida nazo. Mbona kama nyingi hizi sasa, mbona kama mtamaliza na wenzenu wasipate?
Hizo ni goli 4 na tunapozungumzia ni goli 4, kuna Mayele pale, kuna nani. Tatizo nikitaka kuongea sana itakutamba sana, mtanikumbusha dabi kwamba ilikuweje hiyo na nili hivyo. Lakini ndio hivyo kwamba unajua mpira kuna muda unakuwa ni mchezo wa bahati, lakini niwaambie tu Rivers siku hiyo kwao hamna bahati, hakuna nini. Tuna kisasi nao.
Kwa lazima waumie.
Yaani lazima.
Hivi Mtani unatamani kukutana naye FA?
Ninamtamani pia na yeye kwa sababu maana tulikuwa tunamtaka tumkande yeye akatukanda sisi. Kwa ile process ya ukandaji inaendelea. Katukanda yeye bado yasubiri na yeye kukandwa.
Wenyewe mnamtaka sana huko mje mumkande.
Tunamtaka sana FA.
Muite Mtani.
Mtani tunakuhitaji sana FA. Ngoja tumalizane na Singida. Sisi tunakuhitaji sana FA.
Dai bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Bwana, Mtani wanakuhitaji sana FA waje wakukande kama wewe ulivyowakanda. Wakimalizana na Rivers United wanakuja kuhamishia nguvu kubwa kwenye ligi kuu, baadaye wanakuja kuhamishia nguvu kubwa upande wenu FA. Bwana, hii ni Super TV na mimi ni Juma Maarufu, tunazungumza na wewe shabiki wa Young Africans. Hapa ni katika jiji la Mwanza. Hizi ambazo unazisikia hapa ni tambo za mashabiki. Hawana huzuni kupigwa dhidi ya Mtani. Yaani hawajafikiria kabisa. Wao wanawaza majukumu mazito ya Rivers United. Hii ni Super TV na mimi ni Juma Maarufu, nyuma ya kamera ni mwenzangu Mkapa. Bye bye.